Januari mwaka jana haikuwa siri kwamba tutakuwa na njaa, kwani vyakula viliteketezwa vingali shambani, huku baadhi ya wakulima wakiwa uhamishoni wasiweze kushughulika na upanzi wa mashamba yao kama ilivyo kawaida kila mwaka. Serikali ikajitwika jukumu la kusema kwamba kujenga ukuta itaziba ufa kwa kuagiza mahindi toka nje na kupunguza bei ya mbolea.
We want to repackage maize in smaller packets. Instead of 90 kilogram bags, we want to scale it down to 20 and 10 kilogram bags.
Mwaka mmoja baadaye, janga la njaa linawakodolea macho Wakenya takriban milioni 10. Hii inamaanisha mikakati ya serikali mwaka jana haikufaulu kabisa. Hatua za kwanza, serikali ikatangaza itanunua mahindi magunia milioni kadhaa kutoka nje, mbali na kuachiliwa mahindi yanayohifadhiwa kwa minajili ya kupunguza uhaba wa chakula au strategic reserve.
Wakati mwingine nikizungumza na watu wananiambia mimi unga. Na tumejaribu kupambana na mambo ya unga na kurudisha bei chini.
Njaa ilipozidi na bei ya unga kupanda hadi shilingi 120, halmashauri ya nafaka nchini NCPB ikaagizwa kuuza unga kwa bei maalum, kilo 5 kwa shilingi 130. Ilidhaniwa kwamba hii ni afueni, lakini sasa mwezi mmoja tangu kuanzishwa kwa mpango huu, mbali na maeneo kadhaa ya Nairobi, maeneo mengi hasa yale ya mashambani hayajaweza kupokea unga huu wa bei nafuu.
There are still some challenges that we are facing in distribution. That's the reason why the cheap maize or cheap flour has not reached all the consumers.
Kuna njaa ya kustaajabisha sana, ambayo kusema kweli mimi ni mzee, lakini mimi sijawahi kuona njaa kama hii.
So how can somebody buy your maize at one 2,050 and they are exporting to sell them at 7,000 per bag?
Rais Kibaki wiki jana alipotangaza tahadhari kuwa Wakenya milioni 10 wanakabiliwa na baa la njaa, serikali ilisema sasa inanuia kuagiza magunia mengine milioni 5 ya mahindi katika miezi 5 ijayo.
Kwa sababu ya kiangazi na kwa sababu tumepoteza chakula chote kiliokuwa shambani katika sehemu ya mashariki ya taifa letu, makadirio yetu ya sasa ni kwamba tutakuwa na upungufu wa kiasi ya magunia milioni 10 ya mahindi katika taifa letu.
Tayari serikali imetangaza baa la njaa kuwa janga la kitaifa. Mwaka jana na mwaka juzi serikali pia ilitangaza kuwa tunakabiliwa na janga la njaa. Sasa imekuwa kawaida. Mwaka 2010 pia serikali itatangaza baa la njaa. Munira Mohammed, KTN Leo.